Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana inahusiana na mashabiki walichokizungumza kufuatia kwa ugomvi au maneno ambayo wamekuwa wakirushiana kati ya Harmonize na Diamond Platnumz. Kama unakumbuka vizuri, basi utakuwa unaelewa kabisa kwamba Harmonize bwana amekuwa akimtupia maneno DIAMOND bwana alimtaja Harmonize kwenye show yake pale Kijitonyama jijini Dar es Salaam, ambapo ni kitu ambacho kimemkera Harmonize kuona kwamba jamaa mbona kila siku anamtaja na anamtaja kwamba yeye ndiye aliyemtoa. Of course inajulikana kwamba Diamond ndiye aliyemtoa Harmonize. Sasa inakuwaje kila siku anazungumzia the same thing kwamba mimi ndo nimemtoa Harmonize, mimi ndo nimemtoa Harmonize, kitu ambacho Harmonize kimeanza kumkera na amefunguka wazi kwamba anaanza kujuta. Umeona bwana, kutokana na hivyo vitu. Lakini akaandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo Diamond akaja akajibu akasema kwamba yeye ni maskini, kwa hiyo ana maskini na mali zake, tajiri na mali zake, maskini na wanaye. Kwa hiyo Diamond yeye ni maskini, lazima ajivunie kuwa na wanaye ambao ndo hao wakina Harmonize na Rayvanny. Umeona? Harmonize akaja akamjibu na yeye pia kwenye Insta story kwamba akamjibu kuhusiana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya na ambavyo yeye pia hapendezwi navyo. Lakini Diamond akaja akajibu naye akasema kwamba hey, kumbe ulikuwa umedhamiria kubishana, basi ubingwa nakupa wewe na mataji yote nakupa wewe, mimi nakaa kimya, mimi ni mnyonge, wewe ni mtu mzito. Diamond alimjibu hivyo Harmonize. Harmonize akaja akatoboa siri kuhusiana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea nyuma ya pazia kwamba Diamond huwaga anafanya show bure ili mradi tu Harmonize asipewe hizo show, kitu ambacho watu wengi sana wameshangaa kuona kwamba ese, kumbe mambo ndo yamekuwa hivyo kwamba mpaka Diamond anaenda kufanya show free ili mradi tu Harmonize asipewe hiyo fursa, kitu ambacho kiukweli kinaonekana kabisa kwamba ni aibu na ni huruma iwapo kitu ambacho anachokizungumza Harmonize ni real. Umeona bwana, kutokana na kwamba hizi habari zote zinasemekana kwa mujibu wa Harmonize. Sasa baada ya hayo yote kutokea bwana, kitu ambacho tumekuja ku notice this time around ni kwamba kuna baadhi ya page hapa zimekuja kuweka maoni yao kuhusiana na huu mzozo ambao unaendelea kati ya Harmonize na Diamond, ambapo maoni ya page tofauti tofauti hapa bwana zimekuja kuibua mjadala mzito kweli kweli. Nataka nikusomea hapa baadhi ya page ambazo zimeripoti, wameandika kwamba Diamond anatembelea upepo wa Harmonize. Umeona bwana, kuna page hapa wamekuja kuandika hivyo wakiwa wanamaanisha kwamba katika ile show bwana, kuna watu wanasema kwamba show Diamond hakujaza. Alafu wanadai kwamba Diamond ili mambo yake yaende, ili shangwe liendelee kuwepo, lazima atamzungumzia Harmonize ili aweze kutrend katika mitandao ya kijamii huko Instagram na sehemu nyingine tofauti tofauti, huaga anamtaja Harmonize. Na hiki ni kitu ambacho kimeshawahi kutokeaga hata before. Kuna show nyingine tena ambayo ilipigwa mkoa, ilikuwa ya Wasafi Festival mwaka jana. The same thing applies, ni kwamba Diamond alimtaja tena Harmonize. Umeona bwana? Na ile pale DIAMOND alipomtaja Harmonize, Harmonize alinyamaza kimya. Lakini this time around kwa mwaka huu hapa 2024 katika show ya Bite Vibes ambayo ilifanyika hapo Dar es Salaam, ni kwamba Harmonize bwana amechoshwa, ameamua atamke au azungumze yaliyopo moyoni, the way anavyojisikia kuhusiana na hii situation, the way inavyoendelea kila siku. Sasa hapa wadau wanakuambia kwamba walichokinotice wadau mbalimbali katika mitandao ya kijamii huko wanakuambia kwamba Diamond anatembelea upepo wa Harmonize. Hakukuwa na sababu sana ya yeye kumtaja Harmonize siku ile, lakini ilibidi amtaje ili mambo yaweze kwenda, kwa sababu hata siku ya conference ambayo alikuwa anafanya conference ya show ile alimtaja tena Harmonize. Kama unakumbuka vizuri, wakati anafanya conference ya Serengeti Lite kwa ajili ya hiyo show ya Bite Vibes, ni kwamba Diamond alimzungumzia pia Harmonize. Umeona? Sasa alipomzungumzia tena jukwani ndo mambo haya yakaibuka. Kwa hiyo hapo wadau wanakuambia kwamba bwana, masaa kadhaa yaliyopita msanii wa muziki Diamond Platnumz alijibu posti ya Harmonize ambayo ilikuwa inaashiria kuchoshwa na kitendo cha yeye kutajwa tajwa mara kwa mara na Diamond anapokuwa kwenye matamasha. Ikumbuke kwamba siku ya juzi Diamond Platnumz alifanya moja kati ya show na akaweza kuzungumza au kuzungumzia namna alivyomtoa msanii Harmonize na Rayvanny na wengine ambao hawajatoka kwenye lebo ya Wasafi. Sasa nimefuatilia kiundani, inaonyesha kabisa kwamba Diamond anataka kutembelea upepo wa Harmonize ili azungumziwe. Kama utakuwa una kumbukumbu, siku wa jana Harmonize alitaka kuzichapa na Mwakinyo kisa cha Kiasi cha kuzungumziwa sana. Kuna mtu hapa ameandika hivyo kwamba kama una kumbukumbu ni kwamba kulikuwa kuna hii kiki, of course. Kama unakumbuka mtazamaji, ni kwamba kulikuwa kuna kiki ambayo HARMONIZE aliitengeneza na Mwakinyo, walikuwa kama vile wanataka kupigana, na ilikuwa ni moja kati ya story ambazo zilitrend kupitiliza. Ni katika story ambazo zilitrend bwana, ile pale ilikuwa ni namba moja, yani ilitrend to the maximum. Umeona bwana? Kwa hapo kuna mdau hapa, kuna makala hapa tumekutana nayo ameandika kwamba kama umefuatilia kiundani inaonekana kwamba kabisa kwamba DIAMOND anataka kutembelea upepo wa HARMONIZE ili azungumziwe. Kama utakuwa na kumbukumbu, usiku wa jana HARMONIZE alitaka kuzichapa na Mwakinyo kiasi cha kuzungumziwa sana. Sasa DIAMOND leo hii amemjibu HARMONIZE ili apate upepo wake, maana kulikuwa hakuna haja ya DIAMOND kumjibu HARMONIZE. Kiufupi ni kwamba DIAMOND anataka kumtumia HARMONIZE kimaslahi na wakati walishamalizana na kila mtu anapambana na hali yake. Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo wadau walivyo conclude huko mitandaoni.
Kutokana kufuatia kwa issue ya DIAMOND HARMONIZE kuzungumza vile, DIAMOND itakiwa anyamaze, mambo mengine yaendelee, lakini kitendo cha DIAMOND kumjibu HARMONIZE, watu wakaona kama vile alikuwa amefanya vile makusudi ili story iendelee kuzungumziwa huko katika mitandao ya kijamii, na mwisho wa siku wadau wameanza kuconclude kwamba huenda DIAMOND bwana anataka kumtumia HARMONIZE au anataka kutumia upepo wa HARMONIZE. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na hapa kuna comment hapa, kuna mtu anasema bwana, kiukweli kwa sababu kwa hiyo DIAMOND aliwahi kumsaidia HARMONIZE au hakuwahi? Hebu tuanzieni hapo. Kwa sababu bwana Simba ana wanyima usingizi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu sababu tatizo wote ndevu, baba ndevu na mtoto ndevu. Nadhani ameandika hivi naona wameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba HARMONIZE sasa hivi amekuwa mkubwa au amekuwa maarufu na ndio maana mambo yamekuwa kama hivyo, lakini it is what it is. Umeona bwana, mambo ni mengi na at the end of the day ni kwamba DIAMOND amemjibu HARMONIZE, amesema kwamba kumbe ulikuwa una dhamira ya kubishana na mie, mimi ni mnyonge, siwezi kubishana na wewe, mtu mzito. Mataji yote nakupa, chukua ushindi. Hicho ndio kitu ambacho DIAMOND alichokizungumza, lakini HARMONIZE hakuishia hapo, akaijibu hii pia kama nilivyoelezea katika video iliyopita, lakini DIAMOND akaamua anyuti, anyamaze kimya mpaka sasa hivi. Ni kwamba inaonekana kwamba DIAMOND hataki tena kujibizana na HARMONIZE. Lakini kama unakumbuka vizuri ni kwamba tuliwaona hawa vijana wakiwa wameshikana mikono Ikulu pale katika futari, watu tukazania kwamba labda yameisha, lakini inaonekana bado kumbe HARMONIZE alikuwa na vinyongo. So it is what it is. Kwa hiyo na HARMONIZE hajaamua kunyamaza, ameamua bust, aweke mambo bayana, kila kitu aweke wazi, hivyo ndivyo anavyojisikia na wadau wamelijua hilo. So ukiwa kama mdau una kipi cha kusema, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.